Jamaa tajiri alimwomba ombaomba hamburger, lakini mshikaji tajiri alifanya hivi tu ili kumjaribu mwanamke huyo. Bila kutarajia, mwanamke alimpa mtu huyo hamburger ambayo alikuwa amefanya kazi ngumu sana kupata. Alipomwona jinsi mwanamke alivyokuwa na huruma, mtu huyo alimwambia msaidizi wake aandae hamburger nyingi kwa ajili yake. Msaidizi wa mtu huyo akamkumbusha kwamba mama mkwe wake alikuwa anamsihi arudi nyumbani na aoe mara moja. Mtu huyo alijua mama mkwe wake alitaka kumtawala tu, hivyo aliamua kumtafuta mwanamke wa kuoa mwenyewe. Kisha akamuuliza mwanamke kama angekuwa tayari kumuoa. Lakini mwanamke huyo hakuelewa maana ya ndoa. Alijua tu kwamba mtu huyo atamwandalia chakula kitamu kila siku. Mwanamke huyo alikubali kumuoa kwa furaha. Mtu huyo akiwa na wasiwasi kuhusu afya ya mwanamke, aliamuru msaidizi wake apange uchunguzi kamili wa kimatibabu. Ripoti ya matibabu ilionyesha kwamba mwanamke alikuwa na msongo wa ubongo. Hali yake ya kiakili ilikuwa katika kiwango cha mtoto wa miaka 8. Mwanamke alipokuwa amemaliza kuoga na kujipamba, mtu huyo aligundua kwamba alikuwa mzuri sana na alikuwa na hali ya usafi na urahisi. Hili lilimfurahisha mtu huyo sana. Wakati huo, msaidizi wa mtu huyo alikuja kumwambia kwamba karamu ya uchumba ilikuwa tayari. Watu wote maarufu wa jiji walikuwa wamealikwa karamu hiyo. Ilikuwa yote ili kila mtu ajue kwamba mwanamke huyu mpendwa alikuwa mke wake wa pekee. Aliamua kumpa mke wake kila kitu alichokuwa nacho. Hata hivyo, mwanamke alipofika karamuni, kila mtu aliona kwamba mtu huyo alilazimika kuondoka kwa mambo mengine. Mama mkwe wa mtu huyo aliamua kumwaibisha hadharani, hivyo akaenda mbele kumtaabisha mwanamke huyo kwa makusudi. Zaidi ya hayo, mtumishi alichukua biskuti kutoka mikononi mwa mwanamke na kuzitupa katika chombo cha chakula cha mbwa. Lakini mwanamke huyu msomi hakujua hilo lilimaanisha nini. Alifikiri watu wote walikuwa wakicheza mchezo naye tu. Kila mtu alimcheka mwanamke huyo, wakisema kwamba kama mtu tajiri ameoa mpumbavu. Lakini sekunde inayofuata, mwanamke akachukua biskuti na kumpa msaidizi, kisha akampa mama mkwe wa mtu huyo aliyekuwa na chuki. Hili limkasirishia mama mkwe. Kwa bahati, mtu huyo alifika kwa wakati, lakini mama mkwe alimshtaki mwanamke kwamba karibu aharibu karamu. Mtu huyo alimjibu mama mkwe. Alisema kwamba mradi mke wake awe na furaha, alikuwa tayari kumpa mke wake kila kitu alichokuwa nacho.